Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Yes, okay, ni siku nyingine tena ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV. Basi napenda kuweza kukaribisha kuweza kutazama kile kinachoendelea nje na ndani mwa Tanzania. Basi leo Ngosha TV jicho letu bado tunakuendelezea ule mikakati ya kule Afghanistan. Kama tunavyojua vita vya Afghanistan na jinsi watu wanavyopambana kutoroka Taliban, hususan toka Marekani imetoa majeshi yake. Kwa hiyo imekuwa sintofahamu nyingi, gumzo za hapa na pale, ila yote ni tuweze kuombea Mwenyezi Mungu aweze kufanikisha ili swala basi uko Taliban na uko Afghanistan waweze kuwa sawa. Basi vita vya Afghanistan na jinsi watu wanavyopambana kuitoroka Taliban. Katika habari picha kama tunavyoona hapo, maelfu ya watu wakijaribu kutoroka. Hapa tunasema kwamba alinukuliwa askari akisema rudi nyuma, rudini nyuma. Alisikika mwanajeshi wa Uingereza kwenye umati uliokuwa mbele ya kiwanja chenye usalama, ambapo wale wanaohamishwa na ubalozi wa Uingereza huchukuliwa kabla ya kuondoka kwenda nje. Okay, wanasema kwamba mbele yake wengi walionyesha hati zao za kusafiri za Uingereza hewani wakitumia kuruhusiwa kupita, lakini kundi la walinzi wa Afghanistan waliobeba mipira walijaribu kuwarudisha nyuma. Kwa hiyo mbele yake wengi walionyesha hati zao za kusafiria za Uingereza hewani wakitumia kuruhusiwa kupitia, lakini kundi la walinzi wa Afghanistan waliobeba mipira walijaribu kuwarudisha nyuma. Hapa inasema kwamba wengi katika umati walikuwa hawajaambiwa chochote kwamba watahamishwa, lakini walikuwa wanatafuta namna yoyote ya kutoka Afghanistan. Na wengi hata hivyo walikuwa wamepokea barua pepe kutoka kwa ubalozi wakiambiwa wafike hapo na kusubiri kushughulikiwa kupata ndege ya kuondoka nayo. Kwa hiyo ni pamoja na Helmad Khan, dereva wa Abal kutoka magharibi mwa London, ambaye alikuwa amewasili na watoto wake wadogo huko Afghanistan miezi michache iliyopita kutembelea ndugu na jamaa. Kwa hiyo nasema kwamba kwa siku tatu za mwisho najaribu kuingia ndani, ananiambia akiwa amekata tamaa na wanao wawili wadogo kando yake. Kwa hiyo kwa siku tatu za mwisho najaribu kuingia ndani, ananiambia akiwa amekata tamaa na wanawe wawili wadogo kando yake. Okay, kama unavyoona katika habari picha. Pia hapa kuna Khalid, mkalimani wa zamani wa jeshi la Uingereza. Mkewe alijifungua mtoto wiki mbili tu zilizopita na anaogopa mtoto anaweza kufa katika matukio kama haya. Anasema kwamba nimekuwa hapa tangu asubuhi. Anasema Watalibani walinipiga mgongoni nilipokuwa njiani. Kutembea kwa muda mfupi kuelekea mlango mkuu wa kiwanja. Maelfu wamejitokeza, idadi kubwa bila matarajio halisi wanaohamishwa. Okay, kwa hiyo wanajeshi wa Uingereza wakati mwingine walifyatua risasi hewani kudhibiti umati. Njia pekee ya kuingia ndani ni kwa kushinikiza kupenya katikati ya umati wa watu na kupunga hati zao wakitumaini wataruhusiwa kupita. Hali inatisha hii. Hali hiyo inaonekana kuwa ya vurugu zaidi katika milango ya uwanja wa ndege hiyo na wanajeshi wa Marekani, wakati mbele ya mlango kuu, mbele ya lango kuu hiyo uwanja wa ndege wa Taliban wamekuwa wakifyatua risasi hewani kwa mara kwa mara na kuzuia umati ambao unajaribu kuingia ndani. Hapa anasema kwamba mimi hushambuliwa kila wakati na maswali na Waafghanistan ambao wanajaribu Kuingia kwenye kiwanja kinachodhibitiwa na Uingereza na ambapo wamepoteza kabisa la kufanya. Wanasema kwamba unaweza kunisaidia, wataniachia niingie. Wengi hujaribu kunionesha nyaraka ambazo wamekuja nazo ikithibitisha kuwa walifanya kazi na vikosi vya kimataifa au balozi za kigeni. Kwa msichana mmoja ananiambia alikuwa mchezaji wa mpira wa magongo wa kimataifa. Hapa mawasiliano yoyote na ubalozi wa Uingereza hajapata mawasiliano yoyote na ubalozi wa Uingereza, lakini anasema anahofia maisha yake. Kwa mzozo wa Afghanistan, wakalimani wa NATO wanahofia maisha yao baada ya Taliban kuchukua Afghanistan. Naam, hapa kwamba Taliban wanasisitiza wale wote wanaohusishwa na serikali wamepewa msamaha. Kundi linasema linakusudia kuanzisha serikali ya umoja, lakini wengi hapa wana wasiwasi mkubwa kuhusu ya siku zijazo. Kwa hiyo mahala pengine katika jiji mambo yametulia sana, ni kama ulimwengu wa tofauti. Maduka na migahawa imefunguliwa, ingawa kwenye soko la matunda na mboga mboga wananiambia bado kuna watu wachache sana nje na karibu ya maeneo hayo. Mwanaume mmoja akiuza bidhaa za mapambo anasema kuwa kuna wanawake wachache haswa, ingawa sio kawaida kuwaona barabarani. Wakati huo huo, Taliban wako kila mahali wakifanya doria katika magari yaliyokamatwa kutoka kwa vikosi vya usalama vya Afghanistan. Wanasema wanadumisha uwepo ili kuzuia uporaji na machafuko, na wakazi wengine wanatambua kuwa wanahisi salama zaidi, hasa kwa sababu wanamgambo hawafanyi mauaji ya kulenga au milipuko ya mabomu. Je, wengi bado wanajaribu kuanzisha maisha chini ya utawala wa Taliban? Hiyo ni sintofahamu, lakini ripoti nyingine zinaibuka kuhusu wa Taliban wanaojitokeza kwenye nyumba za waandishi wa habari au wafanyakazi wa serikali iliyopita na kuwahoji. Okay, kwa hiyo hayo ndiyo mambo ambayo yanaendelea huko Taliban. Huko Taliban ikiwa ni pamoja na Ahmed Khan, dereva wa Aba kutoka magharibi mwa London, ambaye alikuwa amewasili na watoto wake wadogo huko Afghanistan miezi michache iliyopita kutembelea ndugu na jamaa. Kwa hiyo hofu imetanda hususani kwa wakazi wa Taliban huko, ambao ilisikika baadhi ya sauti za maskari katika lango kuu la airport kwamba rudini nyuma, rudini nyuma. Alisikika mwanajeshi wa Uingereza kwenye umati uliokuwa mbele ya kiwanja chenye usalama, ambapo wale wanaohamishwa na ubalozi wa Uingereza huchukuliwa kabla ya kuondoka kwenda nje. Kwa hiyo vita vya Afghanistan, na hivyo ni vita vya Afghanistan, na hiyo ni jinsi watu wanavyopambana kuitoroka Taliban. Naam, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, kazi yangu ni kuweza kuwajuzeni nyinyi kile kinachoendelea nje na ndani mwa Tanzania. Basi hususan katika wiki hii tumeona kabisa kule Taliban ndiyo mambo yamekuwa ya ajabu sana, hususan toka majeshi ya Marekani kutoka huko Afghanistan. Kwa hiyo watu sasa wanapopambana kuitoroka Taliban. Basi nawatakieni siku njema na tulivu. Asanteni sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.